Tatu, siku ya utatu bado hatujapata passport bado. So Morio wa mi hapa hivi nimekuwa nikimbambua maforeign. Unaona? Bana, yani ministry yangu iko kazi. Ministry yangu imekuwa kazi, foreign affairs. Hizo shughuli tunashughulikia, tutajua ni aje. Morio wa mi ako tu hapa hivi, ako na neno anataka kuwaambia. Yaani ameniambia anataka kuambia mayouth kitu.
Retaliate.
So mse after amekam Kenya alienda akatafuta kashore, eh? Alikuja juu ya dem manze.
Yeah.
A very nice mzungu man.
Yani people akisi mnipatie siri, mnapata wapi hii courage ama ni nini yo mnafanya hadi mnaleta hawa wazungu wakuje tu kuwaona?
Yes manze.
I'm just here just chilling with African boys.
Tinder.
Tinder.
Ingine inaitwa Bumblebee. Alafu ingine inaitwa You Come and Consult Eugine Micah.
Okay, oh.
Just ask.
Oh, karibu nikwambie.
Una nini box na the word "I need a man." Hivyo tu.
Karibu nikwambie mi najua tu Boomplay na Spotify.
Yeah. Yes.
Kumbe kuna Tinder.
Yeah.
You don't find that suspicious? You don't find that suspicious? You don't find that suspicious?
Kweli. Sasa, ladies and gentlemen, now after umse amekuja hivi akapata kashore ama kadem, wakaenda naye kwa apartment wakaanza kuchill, man. So there's a time yenye huyu msee alikuwa anasema tu alipiga sherehe nini akalala. The next day kuamka akapata nyumba imesafishwa. The only thing imeachwa pale ni kabag. So msee akaamka akaamua kwenda kwa grocery store penye wanauza ma vegetable. Nimejiuliza grocery store iko wapi Kenya, but I feel like ni Naivas tu ndani ama Quickmart wa food market hapo ndani.
Ndio inakwanga.
So akafika pale akapata na certain TikToker manze. Let me read the name manze. Anaitwa Dithard. Dita ama Dithard. Hey, Dithard. Dithard.
The third.
Manze. So mse alijiintroduce kwake kama Minister of Foreign Affairs, but kama Kenyans tunajua ni Minister of Foreigner Affairs ama Minister of Foreign.
Yeah.
Sasa now inasemekana kwamba hiyo passport yake ilipatikana manze.
Yo bana, si ati nini, passport ndio hii mpatikana, hatuwezi fungua bana, privacy reasons. Ndio hii bana, tulikuwa tunashughulikia mamori wa mi. Story ni refu yani. Unaona, lakini alitresiwa kapatikana, ni Goshodo alikuwa ameshika hii, lakini aliachia madam caretaker fulani akapatiana ikakamili.